Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Queen Darleen pamoja na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro. Queen Darleen pamoja na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro. Queen Darleen bwana bado anazidi kuonesha kwamba bwana yeye pamoja na mume wake sasa hivi mapenzi ndio yameiva. Mara ya kwanza Queen Darleen alipewa taraka, sijui alipewa mbili inavyoonekana, kwa sababu amerudiana na mume wake. Na mke mkubwa by the way alikuwa anamcheka sana Queen Darleen. Hapa ndo wanasikiaga kile kwamba kulia kupokezana na kucheka kupokezana vile vile. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya Queen Darleen kula bata, lakini yule mke mkubwa ambaye ni Sabra anateseka, maskini wa Mungu. Queen Darleen amerudiwa na mume, alafu Sabra yeye kalamba taraka tatu. Unaona bwana, kalamba taraka tatu. Kwa hiyo Isihaka kumrudia tena yule mwanamke wake mkubwa, manake mpaka yule mwanamke aolewe. Alafu akishaolewa yule mwanamke manake aachane na yule mwanaume aliyemuoa, ndo Isihaka atakuwa na haki kidini kuweza kumuoa tena Sabra. Lakini sasa hivi manake wakirudiana atakuwa amevunja miko za kidini, au sio? Ya atakuwa amevunja miko za, au labda kuna faini labda anatakiwa atoe na nini, au labda kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye, sijui, lakini inasemekana hivyo kwa jinsi ambavyo mimi najua, kwa sababu sio Muislamu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo najua kwa imani hiyo, kutokana na watu mimi kukaa nao wengi na kunieleza, ni kwamba kwa dini ya Kiislamu ndo hivyo, kisha mpa mwanamke wako talaka tatu, talaka za kuachana kabisa, basi mpaka yule mwanamke aolewe tena aachike ndo wewe uweze kumwoa. Sasa kuna video hapa bwana Sabra, Queen Darleen pamoja na huyu mume wake Isihaka wakienjoy na wimbo huu hapa.
Ananichezesha shere.
By the way ni wimbo wa D Voice pamoja na Zuchu.
Mpaka bandama.
Unaona bwana.
Na usiku nisipokuona tu.
So Queen Darleen anafurahi, Queen Darleen anapiga kelele, mume wake anaendesha gari, wao wanapendana bwana.
Siku Kitandani ananichezesha shere.
Anasema mwanaume wake ni anamchanganya kweli kweli,
Maini paka bandama.
anamchezesha mahini maini mpaka bandama.
Nisipokuona tu.
Anasema asipomuona pressure inapanda juu, moyo wake unadunda. Queen Darleen anafurahi kweli kweli. Huyu akaja akasema hila wanaume jamani. Kwa hiyo hapo kashamsahau kabisa mke mkubwa, yani huyu bwana, kwa sababu kwamba kameiba bwana wa mwenzie, alafu kana amani balaa. Anasema kwamba tuigeni ujasiri wa Queen jamani. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti, eti kameiba bwana wa mwenzie alafu kana amani balaa. Kwa sababu kwamba ndugu yangu wanaume wanapenda amani. Mwanamke anaongea sana yule, kwa sababu kwamba umeona yani ana uswahili mno. Yakaja akasema kwamba naunga mkono hoja, Sabra kilichomponza ni uswahili. Kwa sababu kwamba sema Queen Darleen bwana ana sura ngumu, utasema kiporo cha dona. Yakaja akasema uumbaji wa Mwenyezi Mungu lakini haukosolewi huo. Yakaja akasema mbona dona jamani. Yakaja akasema wewe Queen ni mrembo sana mashallah. Kwa sababu kwamba Queen mzee sasa kazeka, ila mwanaume kama huyu Mungu aniepushe naye kabisa. Yakaja akasema mwanaume mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba na rangi zao za nguo walizovaa kama Dokta Manyaunyau na mkewe. Yakaja akasema kwamba huyu dada ana akili fupi. Anasema kwamba kajisahau mapema sana, vishindo vya nini ndoa za mitandaoni hizi ka. Kwa sababu kwamba yani huyu baba hafai kuwa mume. Anasema kwamba maana ni mchonganishi. Yakaja akasema kwamba simpendi huyu kaka, ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba yani sana tu mimi hunizidi. Yakaja akasema pia kwamba mwanamke anaweuka ndio maana alikonda kwa ajili ya jamaa. Yakaja akasema pia kwamba na hapo nawapa miezi 5 tu ataondoka tena. Anasema kwamba maana hata akifanyiwa mabaya ataogopa kuachika ili tu amuumize Sabra. Ujinga mtupu. Anasema kwamba anawamiksi kama bicarbonate na unga wa ngano. Ujinga huyo. Yakaja akasema pia kwamba jamaa alimwacha mke wake akaenda kuoa. Anasema sijui kakutana na nini huko, karudisha mironjo yake tena kwa bi mkubwa.
Anasema kwamba wanaume tulieni basi, mnatia kichefuchefu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba mashavu kama chula. Kwa sababu kwamba bwana kama huyu jamani, mimi natupilia mbali. Huyu akaja akasema kwamba unapenda unapopendwa. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi hapo mwenyewe kaona anapendwa, kumbe anatumiwa na anatumika. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kama hakumbuki mke mkubwa, sio kwamba hamkumbuki mke mkubwa, anamkumbuka sana tu, maana angalia video za mke mkubwa akiimba tarabu yoyote ile na yeye lazima aimbe. Sasa hapo QueenDarleen anajibishana peke yake, mwenzie anamuacha mdomo, utafikiri ana ubuyo mdomo, hawakuendana kabisa. Huyu sijui maana gani. Akaja akasema kwamba huyu si mwanaume wa kujitambia kwa kweli, anawaumiza tu hawa wanawake. Wangemroga au anawapelekea pesa zote alafu wafungue biashara ya pamoja, alafu wawe wanamwimbia tarabu katika gari lake hilo hilo. Akaja akasema yani ni upuuzi kwa kweli. Kwa sababu kwamba uongo mtupu, yote ni maigizo tu. Kwa sababu kwamba na pua yake utazani msumari wa inchi 6. Akaja akasema kwamba Alibaba la hovyo sana hili. Kwa sababu kwamba huyu bwana ni mnafiki kuwahi kutokea. Kwa sababu kwamba na anavojifanya na hayo mapuzi kama tahira vile. Anasema ndo kabisa hapendezi kwa kila kitu. Yakaja akasema ye mwenyewe nyani aliiba kwa mtu, leo hii anaogopa vinyani visimuibie. Unaona bwana, so hapa anasema eti yeye QueenDarleen aliiba bwana kutoka kwa mtu, lakini leo pia na yeye anaogopa watu wasije wakamuibia bwana wake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.